Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. Na guys, I think tunaona kila kitu chenye kinaendelea and we are not fearing because we believe in God. Nilisema kila kitu tukianza tunaanza na Mungu, tukimalizia tunamalizia na Mungu, na hakuna kitu mzuri kama kuachilia Mungu apigane vita zako. Na guys, what makes me to be so strong ni sababu najua hii vita ni spiritual war, ni vita yenye imehusishana na nguvu za giza, sababu nimekuja kunotice the OCS and Kibet, kuna nguvu ambazo wanatumia za kuwakinga wao wenyewe. The reason as to why I'm saying that ni sababu wakati Senior Dave ameanza maombi, huyo OCS ameamka na akaenda. What does that mean? Anatumia nguvu za giza. Na with all that tunajua that team Senior Dave, team Freddy will win this battle. Inaweza take long, lakini at the end of it all watakuja kuwin hii battle. Another thing is that Freddy and Senior Dave, you are so humble to this demonic OCS. You are so humble, yani mnanyenyekea mpaka mnajisahau nyinyi wenyewe. Na kitu ya kwanza chenye kilimake Freddy humble ni sababu aliona huyu OCS ni OCS ajielewi. Huyu OCS anajaribu kuinsist ile kitu yenye haiko mpaka wakati Freddy atakubali. Na the reason as to why anafanya hivi ni sababu aim yake ni kuwamaliza. Aim yake ni kuwauzia uoga. Kitu ya kwanza anataka auzie Freddy uoga so that Freddy ataacha kufuatilia kesi ya Bravo. Anataka auzie Senior Dave uoga so that Senior Dave ataacha kurekod. Hivyo ndivyo mambo inaenda. So what I know is that hawa watu watakuja kuwin sababu kuna Mungu. And in the book of Isaiah, kitabu inasema that wale wote ambao wanatumia miungu, ile miungu itakuja kuwaashame, sababu hakuna Mungu mwingine ila ni mimi tu, na mimi ndiye ambaye nitakuja kupigania watu wangu na wataweza kusimama tena. So when I remember about that book, I know that Senior Dave, Freddy, Elvis na Dolo, Mungu anawapigania. Mnaweza fungiwa, mnaweza fanywa kila kitu, lakini huyu OCS sababu anaonekana anajaribu kushika kila mahali, anajaribu kupigia kila ofisa na kumwambia mbaya ya Freddy. But what I know is hakutakosa mmoja atatetea Freddy, sababu nimekuja kujua hata yule mwenye anaitwa bosi ya Freddy, wakati amepigiwa simu alisema ni kweli kuwa Freddy huwa anapeana bunduki yake. That is the boss. That means hata huyu boss anaweza mugeuka Freddy. But what I know and what I believe, Mungu hatawahi tugeuka. Mungu hatawahi tuachilia. Hawa ni mabinadamu tu ambao wanataka ongo, ambao wanataka sifa, ambao wanataka waheshimiwe. Lakini Mungu wetu atakangi hongo yoyote, anasimamanga na kweli na anapigana vita na anashida vita kulingana na venye vita ilikuwa inafaa kukua. So guys, yeah, sometimes tuna get confused, sometimes tunahuzunika, lakini apart from maombi, apart from kushikana tuombea wa watu, sisi hatuna usaidizi ingine. Sisi hakuna, hatuwezi ingia pale kupigana. Wenye tunalaumu Ndolo, tuache kumlaumu, sababu Ndolo hata kama aliingia pale na hiyo kuongea sana, alikuwa anafikiria that hawa ni watu watamsikiza. Alikuwa anafikiria that anapigania Freddy, anapigania Senior Dave.
Na mjiulize ni kwa nini huyu OCS hataki kusikia something to do with sanitization. Ni sababu anajua kuna kitu kubwa sana fiche kwa hizo simu zao. That why hataki kusikia mtu yoyote ambaye anajua kusanitize. So Ndolo alikuwa anapigania Freddy na Senior Dave na Elvis, lakini juu wameenda kuwapigania kwa binadamu, binadamu hakusikiza. Sisi ni sisi tutapiga magoti tulilie Mungu na Mungu ataweza kutenda. Hiyo jela yenye wamemuweka ni chuma tu zimewekwa, ni kufuli tu yenye inaweza funguliwa na funguo na ifunguke, si ati ni mbingu imefungwa venye haiwezi funguka, na ni kitu kidogo tu mbele za Mwenyezi Mungu. That is what I always tell you guys. So kuna vitu hatufai kuogopa, kuna vitu hatufai kukaa ni kama tunatumia nguvu zetu, sababu nguvu zetu hatutaweza. Hii vita ilianza na tukasema this is a spiritual war yenye itaanza na inafaa kuanza na Mungu na imalizie na Mungu. Let us not forget that there is God who does things. Are you getting me, guys? So what I know is that at the end of it all, hii timu ya Senior Dave itawin. Watajaribu kila kitu, lakini mwishowe hawa watu watakuja kuwin. In fact, I'm praying hata Senior Dave apate pesa ya kwenda kutoa dhabihu, sababu hiyo dhabihu na hii ikishikana, vita yenye itapiganwa pale, dhabihu ni lazima itawin. That is what I know, guys. So guys, we continue believing in God, sababu Mungu yupo na atatenda. Hawezi tusahau, hawezi waachilia, sababu hapa hakuna kitu mbaya ambacho hawa watu wamefanya. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.